Mimi niliokoka after nimekunywa pombe, ulevi, sikumpata akifanya hizo stori zote. So mimi nikajiambia na nikaomba Mungu, mi Mungu wacha yangu ikue, nataka nishuhudie nikiwa mzee ati niliokoka nikiwa mdogo na umenidumisha. Alikuwa ananiambia, na unajua siku moja hii mambo yako ya kuhubiri ni kama itakupeleka mahali. And of course at that time sikutaka mtu aniambie stories za kuhubiri. Sikuwa nataka mtu aniambie stories za pastor. I was like, I'm okay. Me, I'll continue preaching the gospel because I love the word and I love that.
Kwa nini uko unataka uambie story za pastor?
Ai kwanza. Mimi nilikuwa naona kama jina ya pili ya pastor ni Safara. Mtu asiwatch hiyo movie, wachana nayo.
Oh, tumefanya makosa. Makosa imefanyika.
No, iseme kuna mzazi, I felt nimefeel peace juu kuna mzazi anaachilia tu watoto wao chivo. That movie is pornography in itself.
Hello and welcome to Empowered by Grace. I'm your host, Pastor Steve, and this is where we share real stories from real people who have been empowered by the grace of God. And here we say that every setback becomes your comeback. Today we are blessed and honored to have the servant of God. I know many of you have watched him preaching, sharing the word. He is a man that I love, a man that God is using, especially to the young generation. And this is none other than Pastor Benjamin Ndirangu. So help me welcome Pastor Benjamin Ndirangu. Karibu sana.
Asante sana.
Why are you so happy?
Kumbe nilikuwa nifike Empowered by Grace.
Yeah, ulikuwa ufike.
I thank God. Amen.
We thank God that He has allowed you to join us today.
Amen.
And you're here because there is a story to what people know, to what people see. Maybe when people look at you, they'll see a man who is preaching powerfully. They see the glamour. Many admire. Wanasema, I wish hata mimi ningekuwa nimefika hiyo kiwango. But they don't know the journey towards your becoming today. And I know maybe where you are today is not the end. There is still life ahead. There is still more grounds to conquer. But even before we go any further, who is Pastor Benjamin?
Yeah, I'm Pastor Benjamin Ndirangu. I am born again. Jesus Christ is Lord. Married to God's glory. I fellowship at Kingdom Seekers Fellowship. That's where I also minister as one of the associate pastors. And majorly working with the youths. Huko ndiko tunaserve na Pastor Steve.
Umechoma.
Acha tu. Yeah, it's one of our responsibilities in church. Yeah, so we are close and we thank God for that. So that's where I serve, and one of my major responsibility ni hiyo ambayo tumepatiwa ya vijana. Thank you. I'm glad to be here.
Karibu sana.
Yes.
So, being brought up, how was life for you? Did you ever foresee yourself becoming a pastor one day? Tuanzie tu kule chini as you're coming up. Na maybe pia tuambie, at what point did you get born again? Were you born again from the time you're very young? Because you're still very young.
Very.
So mtu anaweza assume huyu ni kama aliokoka akiwa mtoto. That's why I may make that progress.
Oh, thank you. Yeah, allow me to sincerely appreciate you for this opportunity to share my testimony. And of course, testimonies speak principles. So there are many things that I believe that people will learn. And at the same time, one testimony is supposed to produce others. So to God be the glory. I'll say for me, my life up to where I am, yeah, I'm still young. But I'll say my life is more of a testimony of a walk with God ever since young. And huwa tunasema ni wale wenye wanatembeaga na Mungu huwa wanafika. When I was a young boy, I remember mimi nikijijua nilipata babangu akiwa pastor.
Oh, pastor's kid.
So mimi ni PK. Yeah, so nikijijua nilipata babangu akiwa pastor. At the same time, kuna ile job yenye dad alikuwa anafanya. My dad alikuwa anafanya job kwa Kikuyu wanaita mbogo. Kuna majina walikuwa wanaitwa hao watu wenye wanazungushaga vitu na baiskeli. Siku hizi wanazungusha na pikipiki.
Oh, okay.
So kitambo it was more hectic. Sasa hii inakaa ni kama it's not like those days. So alikuwa anaendaga vitu Dundori, Different places, makaa, viazi. And
Hiyo time bado mlikuwa mnaishi Nakuru?
mi ni mtu wa Nakuru.
Oh, okay.
Mi ni mtu wa Nakuru. So at that time kitu moja nilipenda sana is everything my dad used to do, I loved it. So ungeniuliza nataka kuwa nini, mimi nilikuwa nakwambia nataka kuwa mbogo. So in Kikuyu they call them mbogo. So I used to translate it to Kiswahili ama ile lugha yenye mwalimu anauliza. So mwalimu angeuliza alafu sikia wale watoto stories za mwalimu, lawyer, me I wanted to be a mbogo. And it was, mbogo is buffalo.
What is that? Sasa mbogo kwa Kiswahili ni?
You know the guys are called buffalo kwa sababu kuna vile huwa wanabeba mizigo.
Oh, okay.
So unakuta mtu ako na baiskeli ameweka tu vitu tuwili pale mbele, viazi, sijui tudogo ndio baiskeli isiinuke, nyuma.
Na ulikuwa serious unataka kuwa mbogo?
Yes. But that's what I saw. That was the only exposure I had. And that's what is giving us food.
Okay.
At the same time, I love my father so much.
Aha.
So hata nilikuwa najiundia baiskeli ya waya. Alafu hiyo siku hizi karatasi za kuna hizi karatasi zilipigwa marufuku. So nilikuwa na make sure nimeunda baiskeli, alafu nachota mchanga nje. So jioni hii story ya watoto kucheza na magari usiku, mimi nilikuwa nacheza na baiskeli. So unaiwekelea hivyo tu vile babangu anafanyaga. Yeah, so I loved it.
Oh. Mpaka unaiwekea ile stand ya kushikilia baiskeli.
Kila kitu, nilikuwa naweka kila kitu. I loved it. So actually growing up, kuna wakati babangu angetoka kuuza kununua hizo vitu. Unajua hiyo kazi ilikuwa na challenge yake. Ameenda Dundori. Hiyo wakati hakukuwa na barabara ni lami ama lami?
Lami.
Tama. Sawa, lami.
Lami.
So hakukuwa na hiyo barabara. So ame drop tu, ame drop na baiskeli. Unfortunately, either brake ikatike ama agonge kamawe na ako mteremko.
Yeah. Wow.
So ingemchukua inamrusha yeye, baiskeli inagongwa, marims zinakunjika, alafu anatupwa kichaka, labda utamkuta amegongwa wapi.
Ah, yeah.
So at the end of it all itabidi achukue tu vitu kadhaa twenye ataweza kuja nato because you still have to eat. So there are times angekuja nyumbani, sio yeye ameniambia, nachagua niende nimsaidie kuziuza.
Sasa hiyo time yenye unamsaidia, ulikuwa around what age?
Four tulifanya kibanda na mam. 5, 6, 7 huko niko nilimsaidia saidia sana.
Okay.
So hata mimi ungenikuta kwa barabara, carrot, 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 carrot na bike.
Sasa na bike kama wewe unatembea? Bike yake ama ulikuwa na bike nyingine?
Sasa si alikuwa amenitafutia yangu. Before nitafutie yangu.
Hey. Hiyo dream yako mbogo ilikuwa real.
Lakini hakunitafutia ndo nikuwe mbogo. Hata hakuwa anajua that's what I wanted. So at the same time, no, kama singetumia yangu nilikuwa natumia yake. So all together. So me, that's what I wanted. The second thing is that nilipenda tu Mungu, nilipenda vile alikuwa anapenda Mungu na vile alikuwa na serve Mungu.
Okay.
So mimi I loved those two things. One thing I knew is that one day nitakuja kuwa mhubiri, na nilikuwa naamini
Ah, ulikuwa unajua hii kitu?
yes. The first time nilipewa madhabahu nihubiri ilikuwa class 4.
Ah, okay. Wow.
Sasa sisi nikakumbuka hii ni kwa church ya dad.
Sasa hii ni kwa church ya dad. Sasa ndio upewe hii service, alikuwa amekutrain how to preach ama ulienda tu kachapa gospel?
Hapana, mi hata sikumbukagi vitu mingi. All I remember is after alinipatia nihubiri, sijui kama mi ndo nilimwambia daddy niko na neno, because kanisa yenye tulikuwa mtu alikuwa anasema niko na ushuhuda Sunday.
Yeah? Oh, okay.
So na mimi nikasema daddy niko na neno. So hiyo siku nikapatiwa, akanipatia time yake ya kuhubiri.
Eh.
Actually when I spoke the word, baadaye ndo babangu ananiambia watu walienda wakisema ni kama pastor aliambia huyo mtoto issue zetu.
Eh.
I think nihubiri kuhusu the tongue. So I just used to love the way those people love God. So nitasema kuna hiyo ya business. So growing up, mimi nilitaka nifanye tu biashara. I just knew I'll do something to do with biashara. Na hata nilipoenda campus, nilienda kusomea business studies and mathematics. So professionally, sahi siko kwa teaching. Of course, sahi niko full time nikiserve, but hiyo ndio ilinisababisha nikaenda kufanya business. Now, in church, nilipenda vile dad alikuwa anapenda tu Mungu. Of course the church wasn't big and all that, but I just loved the fact that anapenda Mungu. So tukiwa class 4 na class 5, Baba alikuwa anatoka place tulikuwa tunaishi, anaenda church akitoka job. So mi nilianza kumfuata, but nilianza kumfuata ile style ya napotelea kazi home.
Yeah.
So napotelea kazi home, lakini unajua mama hata nikataza juu yeye ajui ni kazi napotelea, anajua ni baba nafuata.
Sasa hiyo mko how many siblings?
We are born three of us, but that time tulikuwa two. My brother mwenye amenifuata alizaliwa wakati wa crash, so nimemwacha miaka kama 14 ama 13. So hiyo time tulikuwa mimi na bro yangu peke yangu.
Okay.
So mimi ndo nilikuwa more interested na issue za dad sana. So walikuwa naenda every day, every day kwa church. So mimi nilikuwa nawafuata. So hata wakienda kuomba, mi siombi kama wao. Nasikia Mungu wa Danieli. So that's where mimi nilianza hata kujifunzia maombi. So nikaona kama sasa mimi nilikuwa naenda tu kuwa watch.
Hiyo time ulikuwa unaombaje?
So niko zile za no, si wanatembea.
Oh, wakiomba wewe unaangalia tu.
Ni mdomo isonge. But I think the first time, second, mi najua ni kazi napotelea. But as much as ni kazi napotelea, Mungu abariki mamam, hakuleta issue ati wewe lazima ubaki ufanye hii. She just knew I love God.
Okay.
Naona? So tukakaa, naona dad wako zile za Mungu wa Daniel, nikajua kwa hivyo mtu anaombaga na story ya Bible. So mimi hiyo siku ninge make sure naenda natafuta story ya Bible. Nakuja na Mungu wa Daudi.
Oh.
So Mungu wa Daudi nikisema mambo tatu inaisha. Na hizo wanakaa 3 hours. So one day kwa hiyo maombi, because sasa hapo ndipo nilishikia maombi at least momentum. Sometimes najiambia wacha niombe juu hata sijui nani huyu kwa Biblia aliota Joseph. Si Joseph alikuwa kijana mdogo akaota ndoto. So mimi nilikuwa naenda huko na assume labda Joseph alikuwa kwa kanisa akaota. Sinasikia pia hata Samuel alikuwa kwa kanisa, so nilikuwa naenda nalala wakiomba, lakini bado ningeendelea kuja. And then nilipenda kucheza hii karingaringa. So at least I will make sure I'm contributing.
Kuna picha niliona umepigwa na hiyo kitu juzi.
Yeah, old school. Old school Sunday. Yeah, sincerely. Hata drama nilikuwa napiga drum set ya mguu tu nilikataa.
Na pia keyboard ulijifundisha?
Baadaye.
Okay.
Basa keyboard ni ile yenye siwezi cheza ukiwa, lakini kama hauyuko naweza.
Nani akiwa?
Si nyinyi mapro.
Oh.
Lakini sasa haiwezi kakaa hivyo nikiwa hapo.
Okay.
Nitafinya finya.
Okay.
So that's the place niliokokea. As much as I was a pastor's kids, and for all the things I'll say Mungu abariki watu wote wenye wamewahi husika, because hakuna story yenye mtu ati alienda life peke yake ni wewe, hapana. So hiyo time ndio tukiwa tu tumekaa huko, sasa tuko class 5, nikasikia that's the first time I heard God literally. So na ilikuja hivi ndani yangu na feel like na umewahi okoka. Then nikaambia hapana. Si nimeokoka. Sinaendaga church.
So sauti ya Mungu ilikuja kama swali.
Yes, it came as a question.
Okay.
I wouldn't understand. So I think nilifanya kama Samuel by the way.
Sasa was this an audible voice, like an audible voice ama an inner prompting?
Iliyeko ndani yangu so heavy. Like it's a question I can tell you, this is not me. Like, are you born again? Are you born again? Are you born again? Hadi walipomaliza nikawauliza, na sasa mimi nikiwa pale walikuwaga yeye na mzee alikuwa anaitwa Baba Jose. So nilikuwa hiyo time nilikuwa church, nilikuwa inaitwa Apostolic Faith Church. Mi kuzaliwa ni KAG, alafu sasa hiyo time nilikuwa Apostolic. Ni zile kiroho ndani. So nikawauliza, mimi nikiwa pale nimesikia ndani yangu ni kama sijaokoka. So wao ndo walinisaidia wakaniambia, na umewahi kiri hiyo ombi? Nikawaambia hapana. So that's the time niliombewa nikaokoka. The other one nilikuwa tu na wajoin.
Oh.
Na nilikuwa najua mimi nimeokoka because tunasikia hata nilipatiwa nihubiri kama bado sijaokoka nikiwa tu mdogo. Bado naona naomba na Mungu wa Daudi.
Na unaomba mpaka na Mungu wa Daudi.
So that's the first time I heard his voice, and that's the first time niliokoka. Then from that time primary nikaendelea tu kupenda God. Kwa assembly ningeomba two time, naenda nasoma Bible pale mbele. Of course mashida zilikuwa, but ni kama nilizisahau, nikafocus na nilipenda tu kushare hiyo word ilikuwa ndani yangu. So I never knew I'll be a pastor. But there's something I remember nikiwa Raima. I wish I'll meet this teacher. And teacher, in case you come across this, I've been looking for you. That teacher, I'm not even remembering the name, but I don't know whether it was Madam Grace or something like that. Nilisomea shule ingine hapa inaitwa Mirugi Kariuki. Huyu teacher siku moja vile waliona tu niko na passion na God. Do you know what she told me? She said, Benjamin, one day you'll be a pastor. I have forgotten many other instances in that school, but I remember that one.
I remember that one. And there are instances ambazo wangeona napenda Mungu. I was a scripture union leader nikiwa Raima. Mimi nimesema journey yangu ni journey ya walking with God.
Christian Union.
Christian Union. Lakini unajua Raima zilikuwa Scripture Union.
Okay.
CU ni huku high school ndo nimesikia. Not unless sasa wameanza stories za hivyo. But all together ni the unity of Christian Union. So kuna vitu ningefanya nasikia principal kwa zile za no, headmaster Mr. Gitau alikuwa ananiambia, na unajua siku moja hii mambo yako ya kuhubiri ni kama itakupeleka mahali. And of course at that time sikutaka mtu aniambie stories za kuhubiri. Sikuwa nataka mtu aniambie stories za pastor. I was like, I'm okay. Me, I'll continue preaching the gospel because I love the word and I love that.
Kwa nini uko unataka uambie story za pastor?
Ai, mimi nikaona kama jina ya pili ya pastor ni Safara.
Suffering kwa nini? Ni kwa sababu ya how you saw your dad going through, what you saw him go through in ministry ama?
Yeah, I'm sorry to say it, but as my dad served, that man is a genuine man of God, I can tell you. My father is a genuine man of God. But the battles he has faced in ministry and working with people so close, they are the ones against you and all that. So I saw my dad suffer. There is a time he so loved people that niliona akisaidia washirika, si anafanya hiyo kazi ya viazi, hata wangekuja na anawapea viazi zake. Kuna wakati hata ameona shida yao ndo baadaye anakuja kurealize, haya, na hawa ni kama viazi tumepatiana zote, so you had to go look for kitu ingine yetu ya kukula. That he was a pastor. Now these same same people at some point they rose against my father.
Wow.
So to me, and then my father alikuwa anafanya hiyo kazi, I was like, Mungu, mtu mwenye anakutumikia hafai kuwa hapa. Maybe there's a revelation wale wa kitambo walikosa. Mimi nashukuru kina Apostle Kimani na wachungaji wa hapa kwetu ndo walifanya nikakubali sasa ndakuwa pastor. Ndakwambia tu bado kuna mahali mimi nilitaka kuhepea mi pastor. I wanted to be a missionary, preach the gospel, have money, finance the gospel, but not be a pastor. So actually it was a battle. So nilikuwa naona wachungaji wengi hiyo time ni masafara. Ukiona baiskeli zao ni ile yenye unaendaga juu, hata hii injini yake kuna shida. Nakaa ni kama so, sikuiona
Wachungaji wengi walikuwa na bike hiyo time.
na ni bike hakuna ma black mamba tu. Sikuiona mhubiri mwenye ati uko na kabaika na kaka mountain. Ati ama mtu anaishi maisha yenye uko ile ya yenyewe Mungu wako ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa baraka. So
Watu walikuwa wamefocus kwenda mbinguni. Sasa wewe mtu anafocus kwenda mbinguni na tena maybe walikuwa wanangoja 2000.
maybe that was the issue. Sasa mimi sikuwa nataka hivyo. Shida, mimi sikupenda shida. Mimi I was after shida staki. I didn't want that. So the one thing I developed in me, nilijiambia, my dad, kuna testimony huwa anapeana. Huwa ananiambia, mimi niliokoka after nimekunywa pombe, ulevi, sikumpata akifanya hizo story zote. So mimi nikajiambia na nikaomba Mungu, mi Mungu wacha yangu ikue, nataka nishuhudie nikiwa mzee ati niliokoka nikiwa mdogo na umenidumisha. And I can testify ni ukweli, sijai backslide to God's glory. Lakini huko katikati sitakuambia uongo. Ni ile unaona ile yenye mtoto anaendaga ashagonga mawe. Huyu ni chini anaelekea ground. Kivile anafanyaga na babake. So hizo situation hazijakosa mingi mingi. I'll tell you, I've been into pornography nikatoka.
Mambo imeanza kuchemka. Umeanza kuambiwa about being a pastor when you're still in primary school.
Yeah.
Then you transitioned into high school. Then hii mambo ya unasema about pornography ilianza wapi?
Pornography ilianza form 2
Oh, in high school.
in high school.
Okay.
Na nitakwambia ilianziaje.
Form 2 iko na shida.
Form 2 iko na shida.
Form 2 iko na two challenges.
Form 2 iko na challenges.
Hata Pastor Victor alikuwa ananiambia form 2.
Lakini nikuja hapa niseme, si unasikia nimetransfer shule? Ningeambia mzazi usiwahi choka na mtoto wako. Usiwahi choka. Kuna vitu watu wanaweza wakaona kana kwamba si testimony, lakini kuna vitu naweza nikakupea kama testimony sahi. Nikiwa mdogo kuna vitu mbili nilisuffer. Kutoshikanisha vitu na kukojoa kitanda. No, hizo no. Hizo vitu zilikuwa zinafanya nisikie ni kama Mungu hayuko hii dunia. So ya kwanza ya masomo, mi hata naso nilirepeat. Ilibidi nitoe naso.
Sasa Na sasa una repeat usome nini?
Sasa si ni ile naso yenye ilikuwaga ya, acha nisitaje jina. Sasa ukisikia vitu nakumbuka, ulisikia kuna message ya pastor alisema kuna vitu nakumbuka ukiwa mdogo. So hizi hata sijai kumbusha baba yangu. Kuna shule jamaa alikuwa anaitwa Uncle Gado. Yaani kama hata alikuwa security gate, mtoto wa mwalimu wa huko. Kwa kuja kichwa maji, kupiga ngoto. So at some point huko hata mwalimu akituambia tufanye coloring, I don't know kama ni karatasi zangu alikuwa anabadilisha, lakini nikaona hii si mimi nimekala. So ilibidi na ku repeat ilikujia hapa. Babangu akinihamisha anihamishi in terms of ku repeat. Anakuhamisha place ingine ukuwe better. Lakini unarudishwa tu kwenye ulikuwa na ni mwaka ingine. So nikaendaga that other school. So inaitaga ya Thogo. Mungu wa bless. So kuanzia hapo ndo nilipata teacher. Kuanzia hapo ndipo nilipata teacher mwenyewe. I'll say kichwa yangu ikaanza kufungukia hapo. So sikuwa nashikanisha. Dad alikuwa ananiambia sema a hiyo u. So hizo ungeniambia nilikuwa nasema hii. Mimi kuna vitu hazikuwa zinaingia. So mzazi out of concern anafikiria mtoto kichwa inafungulia kwa na viboko. Dad akajaribu out of his love. So alifika mahali akaacha tu. There is a teacher mahali. Because nilitamani kuongea Kiingereza. Na hiyo siku ni ile siku tulikuwa tuna value wazungu. So nilikuwa naamini nitakuja kuhubiri na nihubirie wazungu. So si nikaambiwa, babangu akaniambia kama ni hivyo jua Kiingereza number 2. Hapa 81 hakukuwa kumefungwa. Akanileta stories za, unajua hizo siku parachute walikuwa wanaruka wanaanguka kwa shamba yenu. Sasa tukaenda wakati wa parachute. Akanipeleka kwa ndege, akaniambia ndio hiyo ndege. So ni kama anataka kucreate hiyo kitu ndani yangu. Unaona? Na nikaenda nikaona ndege ndio hii, nikaambiwa hebu ingia uone, utoto ni mbaya. Nikakataa, nikasema sasa mkinipeleka Amerika na baba yangu. So but aliniweka hiyo picha. Basa Kiingereza sijui, kuna mwalimu akitaka kucheka alikuwa anatuma mtoto wake aniite. Just a sentence moja hivi inakuchekesha. Kuna siku alicheka akaenda ground.
Sentence ya Kizungu.
Kuna siku alicheka akaenda ground.
Kwa wale wanasema pabano badala ya panado.
Yeah, I think ni hiyo. But you know, sasa nilipofika class 5, something happened out of it kuendelea tu kupenda Mungu. Lakini nikaanza kujiombea. I don't know what happened, but ni hiyo time sasa nimeokoka. Na nikaendelea tu sasa kupenda Mungu, ile nini desire ikaongezeka. But shule yenye nilikuwa kulikuwa na watu walikuwa mabuli sana. So siku moja nimeketi hivi karibu ni demonstrate mtazamaji, lakini una imagine umesquat, unataka kutoa kitabu kwa loka. Unajua hizo siku zilikuwa mafomu. So nimeinama hapa juu sasa huwezi ukatolea mahali pengine. Prefect alikuja akanibebea hapa nyuma. Alinibebea hapa nyuma. My friend, sikufurahia, lakini sasa iliinuka ikakuwa vita. As much as nilikuwa nimeokoka. So tulianza kubebea na viti. So baba akaitwa, na ule mwalimu mwenye anamuita ni mwalimu aliniambiaga ati nakaa umbwa kama baba yangu. Huyo ni mwalimu.
Ai.
So baba akakuja akasema anataka kuona huyo mwalimu because kama yeye ameitwa, kama mimi nimeitwa umbwa kama baba yangu, so si akuja ambweke.
Alikuwa mwalimu alikuwa anajua babako.
I think alikuwa na HIV. Sasa hiyo time, na hiyo time alikuwa so hizo stress zote zilikuwa zimemkanyanga. So hii shule
Sasa baba anamuongezea stress akuja bweke.
alipokuja, baba alipokuja, kuna mwalimu hapo alimuona akamwambia sasa achana na huyo mwalimu. Akamwambia shida yake. Lakini mwalimu mwenye amekuja kuambia hivyo dad ni mwalimu wangu wa Kiingereza. That's where things began to change. Kiingereza, si unasikia niliishi kutamani kupita. So kuna effort nilikuwa naeka. Babangu akaambia mwalimu, wewe ndiye Mrs. Nyakundi. Ah, wacha babangu ampe sifa. Sasa sijui kama alikuwa na mchocho ndio mwalimu akipita hivi asikie vibaya.
Ah.
Lakini hakupita. Akampea sifa. Mwalimu hakuja shule hiyo siku. Alikuwa anakuja alikuwa anatupiga na set. Akikuja ni mwalimu wa Kiingereza. Kama haujui swali. It's like si ati ni kugonga na ubaya. Like anachukua set ama kibuyu yenye kwa darasa. Hiyo siku akafika kwa akasema, wewe sikuguzi. Wewe sikuguzi. Kashindwa nini ni mbaya?
Mpaka watu after hiyo waliniheshimu. So akasema baadaye ndo akaniambia, "Your father has told me very good words. Sijaiambiwa na mzazi wowote hivyo."
Wow.
Wazazi peageni walimu nini? Heshima. Si wiki ni ya nini? So wazazi wapee walimu, wapeageni. Just learn to congratulate them. Sawa, nitawaambia mimi nimewahi kuwa mwalimu, mzazi alinikujiaga na bunduki baadaye. Sasa nimewahi kujiwa na bunduki. Sasa baba akamsifu. From that day, baada ya exam nikaona number 1 amekuja kuniuliza, "Benja, ulikuwa namba?" Because mpaka nilianza kujibu, mwalimu alianza kuniuliza maswali zenye anajua naelewa kwa darasa.
Sasa hiyo tu one moment ikabadilisha kila kitu.
It changed everything because I knew I'm dumb. So nilikuwa najingojeaga huko chini. Ai, nilipoona majamaa wamekuja kuniuliza ati, "We ingo uko na ni namba 1 ananiuliza." Ah, nikajua ni hivyo nyinyi. But sasa nikajipromise within a month. Exam tunafanya kuingia class 6. So nikajiambia nisipopata 250 mi sitaenda hiyo class ingine. Nikajisa ni kama nimejirealize. At the same time my parents are praying for me. Parents, usiwahi give up na mtoto. Nasikia baba vile amenipatia ma motivation nyingi. Usiwahi choka. Juu aliachana na viboko, bakora alikuwa nayo. Sasa akaamua tu anitie moyo. Huyu mwalimu akanitia moyo. So what happened? Sikupata hizo marks zote. Nilitoka 190 something. Hiyo ilikuwa I think second last. Nikajipata hii exam nimepata 2 either 2 2 200 na kumi na kitu. For the wewe sijaipata marks ka hiyo. Math nimefikisha 30 kitu. Kiingereza nimepita niko na 30 something out of 50.
Kwani ndo ufikirie that ni kumaanisha ulikuwa unapata nini?
Njia hapo. Na ujue saa mimi nilisomea math kampo. I'm a teacher of maths and business.
Ni kumaanisha sasa kuna ilifika mahali ukapita ukaelewa hesabu kabisa.
Mungu alinifungua. Ikaingia. So sikupata na nimejiambia sitaenda class ingine. Lakini naenda aje nakosa na repeat aje na hii shule mtu alikuwa na marks 199 amepewa aende mbele. Haya, nikamwambia baba yangu iwezekani. So alinitafutia shule ilikuwa inaanza. Acha nikwambie. Nikaamua nitasoma. Najua si nimebadilishwa shule. Nikaamua nitasoma. Sasa jua sasa wanataka wa confirm ndio watugawe kwa madarasa. Pasi. Sababu mimi ndo nilikuwa number 1.
Wow.
Hiyo ndo naambiaga watu nilitoka second last within 3 months nikakuwa number 1.
Sasa hii hesabu ulikuwa number 1 na marks ngapi?
Ai. 70 something.
Hey.
No, si umeniletea nikuja ni confirm. Na sasa mpaka nimeanza kukua, hao watu walinisaidia wakanionyesha it is possible. So it's also to the kids and to the parents, tia mtoto moyo tu. Atakuja funguka. Na usiwahi give up. So hiyo ni ya masomo. From there masomo sijairudi nyuma.
Okay.
Hiyo sijairudi nyuma. Mimi hata KE dad hakuweza kulipa zote job yake. My dad is very hard working. Huyo mzee Mungu ambariki sana na aliishi kunibariki. Aliniambia nikiwa mdogo, "Son, chenye mimi siwezi kupe Mungu atakupe." Hiyo nayo ilichange maisha yangu. Ati chenye mimi siwezi kupe Mungu atakupe. So kuanzia hiyo nilitaka kujua ukubwa wa Mungu na Mungu anapeanaga nini, na nimeona Mungu akinipea hizo vitu. So nasikia nilisema nataka kuhubiria wazungu. Mungu abariki apostle. Sijuzi nilienda Germany. Na nilifurahia kwanza mzungu na ananiinterpretia.
Wow.
Nilikuwa nasikia ni kama naweza endelea because for me it was a fulfillment of a dream ya tangu niwe mdogo. Na nilisema nitaenda America. Au walikuwa wa Germany. So unajua bado wazungu wa America nitawahubiria juu hao ndo nilikuwa nataka kwenda kwa. Unajua siku tulikuwa tunajua country nyingine. Kwa tunajua America.
Ndio Amerika peke yake.
So na nikiwa shule the teachers wakaona tabia ziko sawa. Hata dada angekosa fee. Mimi principal alilipaka yote. So mimi sikufukuzwa shule. Hapana. Na nikasoma. Ile ingine ya kukojoa. Hii ni story ya shule. Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Wacha nitie watu mwenye ameishi akiwa sawa na mabreak. Hii testimony sio yako. Wacha nitie mtu fulani nguvu. You know that ilikuwa so bad that nikose kunywa chai, uambie mam, mam kuja uniamshe saa fulani. Atakuta nilikojoa. Unatoa mattress ulalie mbao, unaamuka iko chini.
Si pepo.
Ami sijui.
Sasa for how long did this go on?
Ai, hadi class 8. Kwanza nilikuwa naogopa nisiende na
Hiyo kitu inafanyanga mtu anaogopa kutembea kwa wengine.
niliwahi tembea kwa aunti yangu na wananijua kama pastor. Wakakosea. Na hiyo ni wakati nimemaliza class 8. Sasa hizo niko baba, unajua wakati umefika, usikubali ipite. Umewahi Mungu ile nasikia ati Elijah aliweka miguu katikati ya unaweka. Unajua ile imani ya mtoto. Sasa kaenda kwa aunti. Manze makuzo wananiheshimu. Unacheza? Ule kijana wa anko mwenye anahubirigi.
Wakakosea wakaniweka, unajua ushago ni zile viti, ni zile viti bado ni kiti alafu ni kitanda usiku. Ikakuwa kitanda usiku. Nikawekwa katikati ya makuzo wawili. Mimi hiyo siku niliambia Mungu, Mungu, hata kama hautawahi sikia maombi yangu ingine hii dunia, usikie hii. Nililia Mungu. Kaambia Mungu, kama vile unaona nimeingia hapa, ninakuomba. So tukalala. Nikaambia Mungu, sasa kwanza wamekosea, nimewekwa katikati penye joto. That means usingizi ni express. Mtumishi, Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua tu mara ya kwanza kuamka unakuwa niliguza nikasikia kilishafanyika.
Amen, amen, amen.
Waliamuka, mimi nikabaki hapo.
Sasa hiyo ni katikati ya usiku.
Si nishajua nimekojoa. Usingizi kapotelea hapo. Sasa waliamuka wote wakaenda, mimi bado usingizi ni mingi. Siamuki. Nashindwa nifanye nini? Nifanye nini? Bado hii ni Mungu.
Aibu ilikuongezea blanket ingine.
We. Do you know, niliomba tu Mungu, fanya tu kitu nisiaibike. Because I felt that was the worst I've ever met. So this is what happened. Na Mungu abariki hawa watu. Si lazima uexpose mtu. Niliona wametoka, auntie yangu wako kitchen, so nilitoka pole pole mbio nikana, "Oi auntie, aki sifanyagi hivi, kuna kitu nimefanya." Do you know what she did? Nilienda akanitolea hiyo gondoro yeye mwenyewe, wakiwa sijui walienda wapi huko kutafuta kuni, akachukua nguo zangu akafua. That lady, I still owe her a gift. Lakini Mungu alisababisha ikaisha nikienda form 1.
Sasa umefika high school and then ukafika form 2. How did life change for you at that point?
Kuna place tulikuwa tunaenda, hatukuwa na TV. I'm sorry, juu najua atasikia hii, lakini anikubalie niseme. Kuna kipindi ilikuwa inaitwa Storm over Paradise. Na nyinyi mnakumbuka.
Ilikuwa nini? Ilikuwa soap?
Ilikuwa so.
Okay.
Hiyo kipindi ilini storm. Vile tu ilikuwa inaitwa Storm over Paradise. But now this is what happened. I met a friend without mentioning names. This guy was a good one. Na alikuwa anapenda masomo. So in the process ya kunisaidia kujua chem hapa na pale, kondo nilikuwa naenda kuwatch hiyo soap opera. Na ikanishika that ningetoka home. Si TV kwetu babangu niliona kama walinunua tukiwa form 3. So hata sikushindania naye because sikuwa shule, sikuwa nyumbani ya wakati. So nilikuwa naenda huko kuiwatch. Kipindi ikaniingia, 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 ikaniingia. All of a sudden tukiwa na huyu jamaa ananiambia kuhusu site zingine anakuwa anawatch, anaingiaga za kudownload game. Acha nisiseme, unajua watu ni wale tu. Sijui nini nini.
Taenda kuconfirm kama
Ai kuingia mimi. Nilikuwa naingia na simu yake. Kafinyi finyi.
alikuwa na simu.
Ya kufinya.
Okay.
Mimi nikiingia nakuta kuna game. So kuna ka game hapo hivi ka Miami. Afu anasema they are having sex. Hata uko zile za nani yako hapo? Acha nifinye, they are having what? So kumbe kadiza akaendelea kuingia. Hiyo website wako na games alafu na maana wanasema XXXX. Najua mimi X najua ni Roman number. Si X ni Roman number.
Yeah.
Roman number. So X ni 10. Si X ni 10.
Yeah.
So nikashindwa hii 30 ina stand for. So nikajua hii ni rating ya game. So hii game iko juu. Nikaingia. Game yenye iko hapa iko juu. Iko jehanamu. Sasa, so at that time a seed was planted in me. The only advantage was I didn't have a way to continue assessing it. Iliinua last. Mimi my first relationship nilikuwa nayo ilikuwa third year. Lakini huku pastor, unajua hata ukipita kwa barabara uone nyama, hizo siku tukiwa wadogo, si nyama inanukia? Si hata mtu leo wanatoboaga na wanamwagilia maji ndio ikutese. So hata mimi niliteseka, si ati nilikuwa strong. Kuna wakati mpaka unajua tumesikia mimi ni PK, wanafikiria niliishi utakatifu yote. After all naambiaga watu, kwani wewe ukiwinda samaki, unaendaga kutega samaki ziko ndani ya maji ama nje?
Ziko ndani.
So si mimi mwenye nilikuwa ndani lazima shetani angenitafuta. Ni vile sasa Nilikuwa naenda kutegwa wakati shetani ameinua neti hivi, before aitoe niweke kwa maji, mafuta yake anikaange, Mungu ananitoa na ananirudisha kwake. Kuna siku nilienda high school, si nimekwambia last imeingia, mpaka nikaanza kuona kasichana kengine, sitawataja majina. Nikaona na huyu madam kuna vyenye. Sasa hizo nimeokoka mimi, nilifanyika CU chairman practically kutoka kitambo. So nilianza kukua very active kwa CU. Vijana wakaanza kuniita padre, padre, ati mimi ni father sitawahi oa. Hiyo kitu nasikia ni mbaya, nasikia vibaya. Ni kama unaambiwa wewe una nguvu za kiume. Unajua ukiwa teen kuambiwa ni vibaya bwana. So sasa mimi niko zile za ni Yesu napenda. Ni Yesu napenda. Sasa si nilishinda ya Raima. Juu Raima ndo ilikuwa ambayo walikuwa wanakuja wanaweka maform hapa. Walikuwa wanaweka maform hapa. Alafu nasikia darasa yote kila mtu na demu wake. Na hiyo wakati Mungu alinisaidia nikavuka hiyo mtihani. Nililala kesha Mungu akaniambia usiingie kwa relationship. Hiyo ndio ilikuwa struggle another one ya relationship. Nikiwa Raima. God alinipeaga jibu. Na hiyo jibu ndio imenisaidia hadi hapa ku overcome hii last. Nikwambie hiyo jibu ni gani? Because hiyo ndio ilinisaidia ku overcome hii. Na why hata hii ya pornography niliweza ku overcome. Kuna Bible nilipewa kama zawadi. So I all of a sudden nikasikia just a desire kufungua. Penye nilifungua, my answer was there. Niliona kwanza watu wawili wameshikana hivi kwa hiyo Bible. Hizi good news za zinakuwa na picha ndani. Nikajua answer ndo hii. Na nimefungua tu hivi. God hears. God, wazazi wafunze tu watoto kusikia Mungu. Kuna vitu hizi singeambia babangu na singeambia mtu, but God helped me. So nikasoma hapo Ecclesiastes chapter 7 verse 26 inasema, there is something I found more bitter than death, a woman who is like a trap. Hey, hey. Kwa hivyo mwenye aliniandikia leta ni trap. Kwa hivyo ni bitter than death. Basi kutoka hapo, baada ya nione msichana mrembo kwa shule nilikuwa naona bitter than death.
Death.
At the love she offers catches you like a net. Iko hapo kwa Bible, nikajua oh, naekwa kwa net kama samaki, sitaijitoa. The hands around your arm hold you like a chain. Ng'ombe gani imewahi fungwa kamba ikajifungua? Akasema them that fear God she will escape, but the sinners she will catch. So hii inafaa ukiwa mwanaume apply na njia yako, ukiwa lady apply na njia yako. Hiyo ndio ilinibeba high school. Lakini si nimeanza kuwatch pornography. As much as niko na hii, ilinifanya nikaona sitatafuta mshikaji kando, wacha nitafute kwa redio. Niprovie waseji wanashinda wakisema, hey, kuna hii redio wanafanya hook up. Nilienda hiyo hook up.
Unatafuta kwa redio ukiwa high school.
Hata si mshikaji nataka, sinataka tu niwaprovie, si ati mistari sinaga.
Kwamba unaweza pata.
Hiyo siku nikatafuta credit. Sijui hiyo simu ilikuwa ya nani. Nikatafuta credit, nikapiga simu, sitasema ni wapi, hook up. Madam akapiga simu akasema anataka mtu. So majamaa walikuwa wanapiga wenye, ni kwa redio, wanapiga simu wenye wanamtaka. Alafu ukipiga simu unaachilia mistari, mkimaliza watu wa Kenya wanaambiwa, we mnaona achukuliwa na nani? Alafu msichana anaambiwa, wewe unataka nani? Ai, kura zikaniangukia. Na nilitaka
Sasa kura ikikuangukia inakuaje? Unampatia namba yako ama inakuaje?
sasa mnaconnectiwa. Sasa sitasema niliconnect nani because I made another mistake, someone so close to me. So ndo nilimpatia. Baadaye knew I've made a mistake, nikaanza kuomba Mungu hiyo nini ikatwe because walienda na wakamiti. Sasa haujui kama ni mimi, si tulikutania tu kwa redio. So nikikuchenjia si ni hivyo?
Huwezi jua.
Sasa watu wenye niko nao hapo wako manze manze. Viti.
Hii call ulipiga ukiwa na mabeshte zako hapo?
Huyo mwenye tulikuwa naye.
Oh.
Tulikuwa naye hapo. Hawajasikia lakini a very close person. Unaona? So asubuhi nilitaka tu niende nikute jamaa mwingine alikuwa anaita padre. Nikaenda nikamwambia, huyo mwenye nini jana? Mimi na mimi ujinga. Unajua kama hujui kudanganyana hujui. Nilitumia jina yangu. Huyo alikuwa wewe. Nikamwambia, karibu jina iharibike. Form 3, this is where nitamalizia hiyo story ya shule. Sikuwa na fee. Dad is very hardworking, lakini bado hii job haikuwa very stable. So nimeadmitiwa shule, issues za school fees zimeanza. So nikiwa form 2 hapo hivi, fee balance imeongezeka. So hata utatumwa home. Nikitumwa home, si unajulikana wewe ni discipline na wewe ni school prefect. Mama akikuja na I know my dad has allowed me to share this because it's a testimony to God's glory. Because nimekwambia baba aliniambia na mama alirimia hiyo mambo yangu ya wokovu. Mtu asifikirie ati mama hakuna play role aliplay. She a big role in life. Lakini Dada akaniambia Mungu atakupatia. So vitu zenye angeweza, mi Mungu alinipatia. So nikafukuzwa fee. So mama, nikifukuzwa fee, mama anakuja na dhao, naachiliwa na kata term yote. I don't know how. Second term ikabidi sasa tutumwe home. Basa akaniambia, "Benja, we love you. You know you help us here, you are a prefect, but hakuna kitu kingine tunaweza fanya." This is where my testimony is. This is where I will say that my education was empowered by grace. Na Mungu kukusaidia. Pastor, nikatumwa nyumbani. Na nikaambiwa, "Now we can't admit you back because lazima ulipe fee." So hii ikakuwa sitaweza. Juu the other times bursar angekuwa anapita, nasema, "In Jesus name," bursar apita na anapita. Hii si vako.
Kafika mahali sasa hapiti.
Sasa I think alichukua record. Sasa apiti, aliniita ofisi. So dada akaniangalia hivi, niliona machozi kwa macho yake. Mama amekaa tu pale anashindwa, what do I do? Hana otherwise. So nikarudi kwa hao. Hiyo hao ndio nikae siku 2. The miracle is here. Nilisikia tu ndani yangu, hebu enda kwa hii church, kuna church ilikuwa hapo home na walikuwa wanaenda jioni. Hebu enda kwa hiyo church baada. Nikaenda. Nilipoingia alikuwa anaongea kuhusu the voice of God. Akasema, hebu omba because the voice of God comes with hope. Kaambia Mungu, hata wewe unajua shida yangu, so tell me something. Nikamwambia ninene. Mimi nilisikia tu ndani yangu Mungu ameweka desire. Kwanza aliweka nini ndani yangu, pigia so and so, so nikapigia mwalimu alikuwa anaitwa Mrs. Maina. Hiyo ndo the first desire. Akaniambia kesho kuja shule tuonane. So nikaenda, nikajiandaa, nikajiprepare. Asubuhi nilipitia hiyo church. Juu anakuwaga na maombi ya asubuhi. Nikapitia hapo, nikakuta pastor, juu hakuna mtu anaendaga, ni pastor anaendaga peke yake. Hata alikuwa amefunga hii mlango ya kupanda kuingia. So mimi niliombea hapo. Kasema Mungu, nisaidie tu niache kufukuzwa shule. Juu hata watoto wafikiri nimefukuzwa shule. Watoto wanajua Benja labda ni mgonjwa. Hakuna mtoto angefikiri ile maombi tulikuwa tunaomba. Sasa watoto wakifukuzwa shule, si mimi ndo nilikuwa naita watoto, kujeni tushukuru Mungu kwa sababu ya watu wenye wamefukuzwa. Sasa wewe unajua umerudi juu ni ya dhao. Alafu deni yako ndo kubwa na wadhao moja ametumwa nyumbani. So hawangefikiria. But this time round I went to school. Wochi hakuwa anakubali watu waingie bila risiti. Alipoona ni Benja, hangefikiria Benja amekosa fee. Ah, ni wewe sawa. Kamwambia mimi yangu risiti iko na Mrs. Maina. Akaniambia, ya, kwani hata wewe ni mambo ya fee? So nikaingia. Tukiwa kwa darasa, I had faith. I saw Miss Maina ameniita kwa darasa, tulikuwa tunasoma business studies. Guess what happened? Kuna mzungu alikuwa na sponsor watoto hii shule. This time round akakuja kutoka majuu, na hata kama haziendagi akasema anataka kuja hii shule yetu. Leo akasema anataka kuja hii shule yetu, akakuja. Mrs. Maina akakumbuka, Benjamin told me something. Akamwambia, what kind of students do you support? I was a good student, I was performing. Akawaambia kuna mwanafunzi akasema, we are willing to help. Mimi niliitwa. Hivyo ndivyo school fees yangu ilikuja. So nilikuwa naongea na mzungu, naona hii kitu ni kama drama, ni kama video. So fee yangu yote ikasemekana, wakasema watalipa hadi form 4.
Wow.
So walilipa hadi form 4. Babangu hata hajui ni nani. Form 4 wakaniambia nikipata endo watanisponsor. So form 4 unfortunately sijui iligonga nje wapi, nilikuwa napita lakini nikapata B minor. And I was so confident. So tukafanyaga harambee ndio niende shule because sasa nimeamua naenda UON, nilisomea UON. Na nikakubali naenda distance learning. So nafunza holiday watoto wakiwa nyumbani, ndo naenda sasa kukutana na lecturer because the other days lecturer ni hizi vitabu zenye nimepatiwa. So tukaita harambee, lakini God akakaa tu. My dad akapata 70,160 mahali. So nikaingia. Nilipoingia, the Holy Ghost aliweka prayer ndani yangu. Guess which prayer? Mungu mwenye alinipea huyu sponsor. Sponsor akienda, bora nibaki na huyu Mungu. So Holy Ghost akaweka ndani yangu, sponsor ameenda, Mungu mwenye alileta sponsor amebaki. That rested my case. So nikajua God will sponsor it. Do you know Mungu alirudisha hawa watu? So I'm headed to a barrio, napata simu. Where are you? They are here, they are saying they want to continue sponsoring your education.
Wow.
So that's how my 311,000 was paid. Na nikasoma. So I graduated as a teacher, Bachelor of Arts, Maths and Education.
Mwalimu.
So that's life.
Glory.
So mtu asiwahi give up. Na hiyo ya baba, chenye mimi siwezi kupea, Mungu atakupea.
Nimeishi kuamini hivyo. But now for the pornography journey, tunasikia penye imenikamatia. So sikuwa na access. Nilipoingia campus, sasa ndo ilinitesa. Kwa hiyo nyumba nikaona hiyo kitu imezidi. So within a month, nikakuta wiki moja mara mbili. Na una watch, hauna control. Ai, siku moja nikaambia tu Mungu anisamehe. Nikasikia nikiwa very guilty. Na nikasikia ni kama shetani anataka, ni kama shetani amepata ground ya kuniua. That's what came to me. Nikaenda shule mahali nilikuwa nafunza. I think hiyo time sana nilikuwa second year. Nilikuwa second year but bado nafunza. Mimi nilifanya distance learning. So nikasikia radi ikipigwa nasikia ni mimi ndo nitakufa. Ai. Nikasikia shetani amenipata. Niliporudi kwa nyumba, I made a prayer. Na hiyo acha sasa tuambie wale watu wenye wanateseka na hiyo kitu. This is how it ended for me. So a prayer came inside of me. Now I know it's the Holy Ghost. What prayer? I only have two prayer. Father, najua niko kwa nyumba. Na hii nyumba mimi ndo nakodisha. Mimi ndo nalipa. Nikamwambia maombi ni mbili. Unisamehe na unisaidie niache. Ombi ya pili, unisamehe na kama unajua hutanisaidia niache, niue. I had faith it will happen. Na nikalala hapo nikaangalia juu. Dakika 15 hanichukui. No, I was ready. Like mimi sitapitia hii njia. Watu wanichekeleage waseme kijana alikuwa anapenda Mungu kutoka akiwa mdogo, atiniaibisha nini? Niambia mimi sitafanya. Nikaona imefika 20, nikamwambia nimerealize hautaki kuniua, lakini umenisamehea. From that day I have never watched pornography.
Wow.
I have never. That's grace.
So what would you tell someone who is struggling? Najua pornography na masturbation hizo ni vitu mbili zinaambatana sana. Na kuna watu tu hiyo mtu anasema me I don't like this thing, but place nimefika I cannot control myself. I just have to do it. Mi nahubiri, I'm serving in church, but this particular thing imenilemea kabisa. What would you tell them?
Nimesema hate it. Hate it. The Bible says you have loved righteousness and hated wickedness. Kuna point unafikaga ya hating it. Na unakaa chini una analyze. Unaona nikiendelea haka kanjia sitamaliza. Tulisema every path leads somewhere. But not every path leads to where you are going. So na the decision you make ni choice. So hebu kaa chini ujiulize, hiyo ndo njia unataka kwenda? Now anza kutafuta solution. This is the point. Umesema zinakuwaga pamoja. Kama una watch pornography, ilianza na vitu ulianza kuwatch. Mimi nilikwambia nilikuwa naenda kwa jirani, nika watch soap opera, nikaanza kuwatch movie. Unaona?
Sasa kwanza hapa kwa soap opera na vile maladies wanapenda soap opera.
Ah, tuongee ukweli. They're only feeding their flesh. No, like, we better be true. Kuna strength wanakosa. Na wewe angalia, si generation yetu sasa ndio masoap opera na zile movies zenye ziko high rated ni za upendo.
Kwanza hii hata Kenyans, kuna Kenyan soap operas.
Na wewe let them tell us the truth. Vile wanaingia kwa box za wanaume na vile wanagonga chini inaonyesha. Because the Bible says you feed your flesh, you reap from the flesh. You feed your spirit, you feed from the spirit.
You reap from the spirit, yeah.
Na mimi wanaambia watu hivi, ati kwani movie iko na shida gani? Nowadays, sio siku za kina baba yetu watu walikuwa wanawatch Vioja Mahakamani wacheke. Nowadays there is something they are propagating. Kwa hiyo movie kuna gay ndiye husband, anataka kudebase the husband position. Kwa hiyo movie kuna mtu hata hajaokoka, so wao hata hayuko careful to present anything kando. Si kuna movie karibu inirudishe kwa pornography. Hata ilikuwa inaitwa sijui Sugar What. Kwanza walikuwa wanaileta saa 5. Unaona watu, kuna watu wamekaliana hapo, wako kwa mtu ndiye anafunguliaga pastor. Huyo mwenye alianza kunifundisha kuingia kwa page ndio alinisababisha nika watch Spartacus.
Spartacus ni nini?
Mtu asiwatch hiyo movie, wachana nayo.
Oh, tumefanya makosa. Makosa imefanyika.
No, iseme kuna mzazi, I felt nimefeel peace juu kuna mzazi anaachilia tu watoto wao chivo. That movie is pornography in itself. Najua mnanielewa. Labda kama mtu amewatch hiyo movie ataelewa. It is very real. Baada ya hiyo, kiliumana. So mimi tunaambia watu hivi. You want to get out of it? The first step, hate it. After hating it, desire to come out of it. Kama unataka kutoka utatafuta away. The other thing, Hizo vitu ulikuwa una watch, you will never stop watching. You only need to change what you watch. Sikuambii wacha kusikiza nyimbo, change what you listen to. Na siku hizi ni kunoma. Jamaa mwenye anaimba wimbo fulani, yeye anakuwaga na hiyo roho. So hizi vitu tunazipokea mpaka kwa music. Unakuta tangu uanze kusikiza mtu fulani, hiyo siku the last yako imeshoot. So this is the point. Do you hate it? If you hate it, you will go to every extent. Hiyo ndio inafanyaga unakuta mpaka kuna makahaba wanaokoka. Niulize kwa nini pastor? Anamalizaga, anapiga magoti hapa.
Nasikia vibaya.
Ambia Mungu, I know I'm doing it, but I don't like what I'm doing.
Na hata kuna wenye huwa wana repent before aende.
Lakini our God, si tunasema kuhusu grace. Grace. Na mimi naombea mtu mwenye ako kwa hiyo na anaihate. I pray for you in Jesus' name. Hiyo kudharau, may you hate it passionately. Mimi nilidharau hadi nasikia nikukufa na kufa. The day I cried to God out of desperation, he came. Lakini point ni baada ya kuacha, what's the next step? Nilienda nikachukua lap yangu. Everything that has any pornographic thing deleted. Nikavunja hizo manini zote. Lap yangu ilikuwa na mahali pa kuingisha hizo whatever. So nikazivunja zote. Why? If you don't want to go back, destroy the bridge. Simu nikaeka kando. Nikatoa vitu zingine zote, nijistarve for almost 2 weeks. Because again you have to be responsible. Unajua sasa hivi vijana wanataka basi niombee niache, alafu akitoka hapo anarudi tu kwa simu. Hii life ndo umake. One thing is you must be able to control what is under your control. So if this hand is under your control, ifike mahali hii kidole inaenda kwenye hautaki, usha lose control. So na hakunaga otherwise. Lazima utake responsibility. Pray, read the word. Mimi mse anasomaga word hivi, hiyo macho bwana, kuna vile tu inaendaga ikitoa kiu fulani. Sikiza wahubiri, hata kama utasikiza preachers, siku hizi kuna songs za watu spirit filled, wasikize, utaanza kutoa hiyo kitu, utaenda ukitoka. So there is the part of crying to God akudeliver, but there's also the part of you take responsibility. The only question is, how bad do you want to live? Because watu wote wenye wamefuata hako kanjia, ai, kinaumanaga. Watu wote wenye wamewatch watuketishe chini watuambie ukweli. Lakini unajua ati, unajua nikiwatch nasikiaga vizuri. Tujakata. Lakini hata madaktari wanakuambia usikule switi. Na after all nikiwa kijana ilikuwa ukiruka kutoka juu ya mti, unajua unasikiaga vizuri ukiwa hapa kwa hewa. Shida ni vile utagonga chini. So the evidence that nasikia vizuri sio kumaanisha utamalizia vizuri. It is only them that walk uprightly that end right up. When I thought of that, I had want to leave it. Na nita advise watu kama unajua una struggle na hiyo, there is a man anaitwa Ernest Wamboye, you know him.
Yeah.
Go to his page. Go to his page. That page, by the way, this works. This works, Pastor. Go to his page. Inaitagwa Pen Strokes. The articles ameandika hapo hivi. He used to suffer from the same. Leo hii I realize naweza kusaidia mtu mwenye alitoka. Go to his page. Make sure every day jiambie utakuwa unasoma one chapter a day ama one blog a day. Kama ni Bible, one chapter, one blog, because lazima uanze kurestructure mind yako tu. Kuna song huwa anapatia watu na inawakige. Imeimbwa na Dr. Enenche. Hiyo song inaitwa Let Me Want What You Want, because there is a prayer yenye you need to pray. Go listen to that song, inaitwa Let Me Want What You Want. Ameimba na familia yake. Naambiaga mtu sikiza hiyo song, ikunywe kama dawa. Ukisikia hiyo kitu nataka kuja, sikiza hiyo kwanza before uende kwa ile. Jiambie anakuja, lakini wacha nisikize hii.
Yeah.
Because the song is sung by a spirit filled man.
Inaharibu atmosphere ya kutaka kufanya nini?
Inaharibu. Si inasema let me want what you want.
Kufanya uovu.
Let me hate what you hate. And then, oh Lord, take me to a place where I have no will that is separate from your will. Where I have nothing that I want that is separate from what you want. Ukisikia hiyo song, ina crash tu.
Naingia maombi mara moja.
Unasikiaga tu kitu imechange. Mimi napatiaga watu hizo vitu mbili na nimeona wenye wanasikizaga huwa inawaka. Sikiza hiyo song, soma word na lazima uombe. Lilia Mungu. Hii kitu itatoka. God is a deliverer.
Amen. Maybe you're a student and you're wondering, how will my life turn out? I do not have school fee. My parents are not well off. How will life be for me? But I'm here to tell you there is hope, and God is able to change any situation at all. So I'd like to ask Pastor Benjamin to pray with us I know there are those who are watching, and there's that which the Holy Spirit will put in you concerning the people who are watching. Unajua saa ingine, you can pray general prayers, but there are also the Spirit-led prayers concerning different issues. And I believe there is someone who is watching and is saying, God, speak to me concerning this situation. So I'd like to ask Pastor Benjamin, as we come to a close, to pray with us in Jesus' name. And if there is a word that God is putting in your heart concerning someone, you can please share with them.
Thank you, sir. While you were saying that, the Holy Spirit prompted something in me. And this prayer that I'm going to pray, whoever will follow and whoever will key to it, I tell you it will happen. God has given me this word. Mark 4 from verse number 35. Jesus told the disciples, let us cross over to the other side. But unfortunately, there was a storm. Jesus was sleeping in a pillow. The beauty is they crossed over. And the other side is where the victory was. And they delivered the Decapolis man who was supposed to go and serve 10 cities. I'm here to tell you, you will cross over to the other side. I know there are storms. You are a parent. You have even given up. You are a lady. You are about to give in to a man. You are about to give in because there is a man promising you stuffs, but you are in here, you're just trusting God, and it's like trusting God has become nothing else but a wind. I'm here to tell you, He's with you. He is a Jesus that sleeps in a pillow. And you know, the presence of the trouble is not the absent, is not a proof that he's absent. It's just a test of your faith. We are here today to share our testimonies because they came from those tests. I'm here to speak to you, and I pray for you. You will not give up.
Amen.
You will not give into that trap in the name of Jesus. And I pray for you that from today, it could be finances.
Amen.
Parents, don't give up. It could be whatever it is that you're struggling with. Maybe you have, I feel inside of me that there are people who will be following these. And some of them have even given into sin. Don't worry. You're talking about being empowered by grace. This grace will change you. This grace will change you. I pray for that one. May the mercy of God locate you. Mercy is what pardons you from the punishment you deserve. Grace gives you what you don't deserve. We are here because you can't talk about grace if not encounter the mercy of God. I pray for you. What is inside of me is you'll cross over to the other side. I know you can't see the other side, but you'll cross over. I'm not praying for that problem to be removed. No, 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 no. What I'm praying for you is you will break through it. I'm not talking about that it will end. No. I'm talking about you going through it and coming out with a testimony. I don't know who you are, but I can feel it inside of me. I can tell you, I feel it inside of me. And I feel to tell you, and this is not just the voice of a man, you will cross over. I wish you can just look at me as I say it again prophetically, and I'm saying, and I'm telling you, by God's grace, by God's help, you will cross over. I know there is a storm. You're about to sink. The water is already getting into the boat. In other words, you're even seeing death. Don't worry. The point is this: don't see death. Paul got it because aliambiwa, you will testify about me on the other side, even to you. I want to tell you, in that test, you will testify about it on the other side. In the name of Jesus, let the encouragement of God be your portion.
Yes. Amen.
Those ones that have been bent by their problems, I pray, let it be that God will straighten you up again in Jesus' name.
Amen.
Them that have lost hope, let there be hope.
Amen.
Them that have lost peace, let there be peace.
Amen.
Them that need comfort, let the God of all comfort comfort you in the name of Jesus. I prophesy, you are there. You heard I'm talking about my issues from my childhood and all about education. Anyone that has had that testimony and you need something from the testimony you've had, I pray, let this testimony multiply many other testimonies in Jesus' name.
Amen.
That son of yours that doesn't look like anything, they will become. I say they will become. And you will not get your regrettable end. Wewe hautafika mahali penye utasema, I wish I knew, or this is the person I'll have become. I declare, the God that has helped us to become will help you become.
Yes. Amen.
You are in sins, I know. And again, naambiwa bado, there is someone who is already in sins. I'll give up already. Don't worry. He will raise you up. He is a God that raises up when we are down. He is a God that brings us back when we lose our way. And that is your God. May you come back. May you be restored back to the way, you that got lost. May you be lifted, you that already is on the ground. I declare you will get to the other end. I don't care whether the boat has already sunk. I don't care. He is a Jesus that lifted Peter Even when he sank, he can't leave you there. Just ensure you don't lose up. You don't lose up. I've read something there. It says, be joyful in hope. That is your portion in the name of Jesus Christ.
Amen.
And I've seen it written also, be patient in affliction and be faithful in prayer. That shall be your life. Let's meet on the other end in Jesus' name. God bless you.
Amen. Amen. So, Pastor, as you are praying, I just felt there is someone who is watching and they have been under the demonic oppression of depression. But that thing has just lifted from your life in Jesus' name. We'd like to hear from you. Use the numbers on your screen. You can reach us, talk to us, and we will see how we can be able to help you. Maybe you're there, you've given your life to Christ today. You just want to give your life to Christ, say this prayer after me. Say, Lord Jesus, I come to you. I surrender my life to you. Forgive me and make me a new creation. From today, I belong to you and I will live for you for the rest of my life. In Jesus' name. Amen. So if you've made that prayer, reach out to us and we'll see how we can be able to help you in Jesus' name. As I've said, this has only been part one with Pastor Benjamin. We'll have another part. So keep watching, subscribe, follow us in Jesus' mighty name. Until next time, God bless you. Shalom.